Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Waheshimiwa viongozi na mashehe zangu, waheshimiwa waumini tuliokusanyika hapa, dhumuni la kukusanyika hapa limeshaelezwa na Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke. Hakika na imefafanuliwa vizuri na faida yake pia imefafanuliwa. Kwa kifupi sana ni wakumbushe kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyosema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii katika sura Ibrahim anasema, ikiwa kama mtanishukuru kwa neema ambazo nimekupeni, basi nitakuzidishieni, na ikiwa kama mtanipinga kwa neema hizo, mtambue adhabu zangu ni kali. Miongoni mwa hekima ya kuwekwa hakika, mtoto kuchinjiwa na ile nyama kugawanwa kwa watu wanaohitajia ni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanandoa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku kuwapa mtoto. Kuna watu ambao wapo katika ndoa zaidi ya miaka 5 na neema hii hawajaipata. Kwa hiyo wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubarikia neema hii, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hili ambalo limefanywa na ndugu yetu. Hiyo ni hekima ya kwanza. Hekima ya pili, hili lililofanywa na ndugu yetu, hekima yake ni kumhifadhi huyu mtoto. Wakati mwingine unaweza ukamwona mtu anafanya vitu vya hovyo hovyo, ukirejelea katika tarehe ya kuzaliwa kwake unakuta hajafanyia mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, nisiwachoshe kulingana na mazingira ya muda, sio rafiki. Kikubwa ni wahusie watu ambao wamepata bahati ya kuwa katika ndoa, wakapata bahati ya kuruzukiwa watoto, wasisahau kuwafanyia watoto wao mambo haya, kwani haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata pale ofisini kwetu wakati mwingine tunawashangaa sana watu ambao wameishi katika ndoa na Allah Tabaraka wa Taala akawajalia wakapata watoto, unashangaa wanakuja kuachana. Sasa unawashangaa watu wa namna hii, ina maana hii neema ya Allah hamuioni? Mwenyezi Mungu ana hekima yake kukupa mtoto, kuna vitu ambavyo anavikusudia kwenu nyinyi. Kwa hiyo niwahusie wale ambao tayari wamo katika ndoa na Allah amewaruzuku watoto, embu waache kuzitumia akili zao vibaya, watengeneze mahusiano yao mazuri, wadumishe ndoa zao, wakumbuke neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.